Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Bwana anamwambia Gideoni, inuka. Gideoni anasema niinuke kwa namna gani? Mimi ni maskini. Leo ukitaka uinuke, usiangalie umaskini wako, angalia utajiri wa Mungu anayekuita. Hatuko hapa kutangaziana umaskini. Hatuko hapa kutangaziana aibu. Tuko hapa kumuinua yeye aliyefanywa maskini kwa niaba yetu, Yesu Kristo. Anasema inuka. Gideoni akaambiwa inuka, akasema mimi ni maskini. Kuna watu mnajidharau kwa sababu mtu fulani alikudharau. Kuna watu mnajidharau kwa sababu ya mazingira mliomo. Mungu ninayemwamini amdharau mtu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Narudia, makofi ya shangwe na vigeregere. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Maombolezo 3:31 mpaka 35. Mstari nimeuandika kwenye ukuta pale. Biblia inasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Tangazo. Hata kama ulitupwa, Bwana anasema hatamtupa mtu hata milele. Maana ijapo nimemhuzunisha, Bwana anasema leo atakurehemu. Nasema leo atakurehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kuna watu walitaka upate huzuni, Mungu anasema hapendi uhuzunike. Mama hautahuzunika, dada hautahuzunika. Kilichokuhuzunisha leo Bwana anakiondoa. Kilichokutesa leo Bwana anakiondoa. Anasema moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Anayekutesa sio Mungu. Inawezekana ni mimi, inawezekana jirani yako, inawezekana ni yule pala anakutesa. Lakini leo Bwana anasema wakutesao atawatesa yeye. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakuwazia mabaya. Kuna watu wanataka uteseke. Wewe na uzao wako. Leo kibao kinageuka. Bwana anasema, Bwana anasema waliokutesa watateswa wao. Anayenielewa apunge mkono wake juu na vigeregere na shangwe vya heshima. Hata kama umetupwa, you are rejected, huthaminiki wala hutambuliki. Sikiliza Bwana. Bwana akisema ndio, hapana awezaye kusema hapana. Na leo ni siku yako ya ndio. Uwe mwembamba uwe mnene, leo ni ndio. Uwe tajiri wa maskini, leo ni ndio. Uwe umedharauliwa umeheshimika, leo ni ndio kila familia. Gideoni anasema mimi ni maskini na kabila langu ni dogo. Bwana akamwangalia, wala hakujibu yale maneno madogo madogo. Akamwambia Gideoni, tangu leo wewe ni shujaa. Mama, baba, tangu leo wewe ni shujaa. Mwanafunzi unayesoma, wewe ni shujaa. Wewe baba, mama, natangaza tena, wewe ni shujaa. Leo utakwenda kuyamiliki malango ya adui zako. Anayeamini aseme amina. Gideoni akainuka akamwambia yule malaika wa Bwana, usiondoke mtu wa Mungu mpaka nitoe sadaka zangu. Gideoni akachukua sadaka akaweka kwenye mwamba, na yule malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo yake, moto ukashuka kutoka mbinguni ukailamba ile sadaka. Na leo Bwana ataipokea sadaka yako ili akumbuke uzao wako na familia yako. Gideoni anainua sadaka.
Hajaenda kuwakomboa Israeli, kabla hajaenda kuwapiga Midiani, alianza na ibada. Tumekuwa na maombi siku 40, hiyo ni ibada. Kabla hatujaenda kwenye biashara, kabla hatujaenda kwenye miradi mbalimbali, ibada imefanyika. Ni lazima kieleweke, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.